Mambo vipi mdau wa Trend TZ, natumaini mzima. E bwana, kama mdau au kama mshikaji wa Trend TZ, nimeona hii habari sikupiti, habari ambayo kwa sasa hivi inasikitisha kwenye mitandao ya kijamii, kwenye media tofauti tofauti wakizungumzia kuhusu swala la Ruby kuandika kwenye Insta story yake. Anaonekana kama ni mtu ambaye amechoka na haya maisha, kama ni mtu ambaye amekata tamaa kuhusu na haya maisha, baada ya kuandika ujumbe ambao ukionekana kama mtu ambaye ametoa taarifa fulani hivi, taarifa mbaya, kama mtu ambaye anataka kujiua. Na baada ya kuandika huo ujumbe imepelekea gumzo kwa watu wengi, kila mmoja akiongea la kwake, wengine wakimsema vibaya, wengine wakimpa pole, wengine wakimwonea huruma. Ni story ambayo kwa sasa hivi inamzungumzia sana Ruby kwenye mitandao ya kijamii na kwenye media tofauti tofauti, baada tu ya Ruby kuandika ule ujumbe ukionyesha kwamba kama mtu ambaye anataka kujiua, yani mtu ambaye amekata tamaa na haya maisha, mtu ambaye ni amechoka kuishi haya maisha. Lakini kila mmoja akiongea la kwake na watu tofauti tofauti wakiongea, wengine wakisema kwamba Ruby inaonekana sasa hivi mpaka kufikia hatua kuandika ujumbe kama ule kwenye Insta story yake, inaonekana ni kama mtu kuna changamoto ambayo anapitia kwenye maisha. Kuna changamoto anapitia kwenye maisha kwa sababu binadamu ambaye yupo kwenye hali ya kawaida ana kitu ambacho kinamsumbua kwenye akili yake, hawezi kukaa chini na kuandika kitu kama kile, yani kuandika kama ujumbe fulani au kama usia fulani au kama taarifa fulani ambayo watu wajue au watu waka attention kupokea, hata kama kitu kija kutokea waseme kwamba haliandika ni taarifa ambayo mbaya. Unajua taarifa ya msiba si taarifa nzuri ambayo yani ni jambo ambalo yani ukisema kwamba labda mtu anataka kujiua ni kitu ambacho sio kizuri, hata Mwenyezi Mungu hapendi, kwa sababu mtu unatakiwa uondoke duniani kwa hadi ya Mwenyezi Mungu, lakini si kwa hadi ya kujiua. Na pia tunavyojua hata serikali yetu hairuhusu mtu kujiua. Kwa hiyo mtu unapoandika taarifa kama hizo mbaya za mtu labda unataka kujiua, ni yani kama vile unaichokoza serikali, yani unatafuta kama vile sababu ambayo si nzuri kwa upande wa serikali na hata si nzuri kwa upande wa jamii. Kwa hiyo hivyo Ruby kwa sasa hivi ni mtu ambaye anatakiwa uangalizi mkubwa kutokana na Insta story yake, kitu ambacho alichokiandika, anatakiwa uangalizi mkubwa, anatakiwa apate wana psychology ambao wataongea naye kwa kina, wamuelezee na aeleze shida yake ambayo nini ambacho kinamsumbua mpaka imefikia hatua ya kuandika ujumbe kama ule kwenye Insta story yake, kwa sababu mtu kama utakuwa upo sawa, maisha yako yanaenda vizuri, mambo yako yako sawa, kwa sababu binadamu lazima utakuwa na mawazo. Hakuna binadamu ambaye asiowaza, lakini mawazo huwa yanazidiana. Mawazo yanazidiana na mawazo huwa yana mengine yanabebeka, mengine hayabebeki. Kwa hiyo inaonekana Ruby mawazo yake kwamba yani yamemshinda kuyabeba, ndio maana mpaka amefika hatua anawaza mpaka kujiua. Bwana, kuna mashabiki wengi, mashabiki tofauti tofauti wengi sana. Kuna ambao wametoa comment nzuri, wengine wametoa comment mbaya, wakimtukana Ruby, wakimsema vibaya. Lakini kuna baadhi ya mashabiki kwamba wakisema Ruby alichokifanya amekosea, kwa sababu hakuna binadamu asiyepitia magumu. Kila mtu anapitia magumu na anatakiwa unapopitia magumu ukae chini, humuombe Mungu, Mungu hakuepushi na hayo magumu, lakini si kuchukua hatua ya kukaa chini na kuchukua simu yako na kuandika ujumbe. Maana unapoandika ujumbe kwenye Insta story au ujumbe wote kutuma kwenye mtandao wa kijamii wote, ina maana kama unaipa taarifa Tanzania nzima au dunia nzima kwamba wewe unatarajia kufanya kitu fulani. Kwa hiyo ni pia si nzuri hata kwenye upande wa maisha yako, kwa sababu hujui pia mzuri wako nani, mbaya wako nani, na pia hujui serikali itakuangalia kwa jicho gani. Kwa hiyo huyu anaonekana ni mshabiki wa Ruby kwamba amemsihi kwamba Ruby hicho kitu unachokifanya sio kizuri, na hii issue itakapoisha siku nyingine asije akarudia tena. Kama unapokuwa una msongo wa mawazo na matatizo, labda mapenzi yanakusumbua, au labda maisha yanakusumbua, au labda mtoto anakusumbua, au labda ndugu jamaa na marafiki wanakufanya unakuwa hauna amani, unapofikia hatua kwamba mpaka unaona sasa naishi duniani kwa sababu gani, unataka ukae chini na umrudie Mungu. Kama hauna tabia kukaa kuomba au kwenda kusali, kwa hiyo huo ndo wakati wa kukaa chini na kumrudia Mungu. Lakini pia wengine wakimpa pole na kumwambia kwamba asikate tamaa, Mungu yupo, na hamrudie Mungu wake, hasali, haombe na yote yatapita. Lakini pia wengine wakimsema vibaya kwamba anatafuta tu kiki, hana lolote, huenda kuna ngoma inakuja, kwa hiyo anatafuta kiki ili aanze kuzungumziwa na atapotoa ngoma yake iweze kutrendi. Kwa hiyo hayo ni maoni ya mashabiki na mawazo yao, baadhi ya mashabiki kwamba wakimzungumzia Ruby kutokana na wakimtafsiri kutokana na jinsi alichokiandika kwenye Insta story yake ni kama mtu ambaye Kwamba anataka kujiua au anatamani au anatarajia kujiua, ni kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo imepelekea watu wengi wamemjudge tofauti tofauti, kila mtu amemjudge jinsi yeye anavyojua, jinsi yeye anavyofikiria kuna ufahamu wake wa akili. Hii hapa ni Trend TZ, na usisahau kusubscribe na kucomment channel yetu ili wa kwanza kupata habari zetu moto moto.